Rika katika jamii hii ya Wamaasai huheshimiwa sana na sherehe za kuundwa kwa rika huandaliwa na mbwembwe na mavazi maalum. Licha ya likizo kuwa fupi kwa wanafunzi, jamii imetumia muda huo kufanya sherehe ya kuunda rika upya kwa Enkipata.
Kwa miaka na mikaka, jamii ya Wamaasai imejulikana kwa kushikilia mila na desturi zao nchini. Ni katika kijiji hiki cha Ilorero Eselenkei, Kajiado Kusini, ambapo wavulana hao wenye miaka kati ya 10 na 15 ambao wamehitimu kuanza rika wanabarikiwa na wazazi wao baada ya kupewa jina la rika yao katika hafla iliyofanyika Rombo.
La muhimu la Enkipata ni kuwafunza hawa vijana mila na tamaduni, alafu pia ni kuwakuza kuwa na heshima wakiwa warani.
Baada ya kupewa jina la rika liitwalo Irmekopi, wavulana hao wanatarajiwa kujua jukumu la mwanamume katika jamii hii.
Yapo rika inaanzaga na kitu inaitwa Enkipata. Vijana wanaenda kwa hawajaenda, hawajakataliwa, hawajatahiriwa bado circumcision. Wanaenda wanakalishwa mahali, wanaoneshwa jinsi ya kukua mwanaume kesho, jinsi ya kuchukua familia kuipeleka mahali ingine, jinsi ya kuweka heshima na jinsi ya kuitetea jamii katika kipindi yote za shida zetu.
Pia uanzilishi wa rika ya Enkipata unampa kila mzazi ruhusa na baraka ya kupasha tohara wavulana hao.
Na watu wengi ambaye before kabla ya hii walikuwa wanaomba vijana wao kwa sababu wanaona kwamba wamefika umri ya kutahiriwa, walikuwa wanatahiri, lakini kwa sababu ya mila haikuwa inaruhusu wao kwa kutahiri holela holela, na ndio katika hii sherehe na hii baraka imefunguliwa rasmi kwamba yule kijana ambaye amefikisha hiyo umri sasa ako tayari kutahiriwa kwa sababu amebarikiwa na wazee na sasa amekuwa baraka katika community, sasa anaweza kuendelea na hiyo kazi ya kutahiri.
Kilele cha sherehe hii ni watoto hao kupokea baraka kutoka kwa wazee. Ni baraka ya kumiminiwa maziwa yaliyochanganywa na maji, huku wakitamka maneno ya baraka. Licha ya janga la korona kubadilisha mbinu ya vijana hao kutemewa mate ya baraka, wazee walitumia mbinu mbadala. Kina mama ambao hawana uwezo wa kupata watoto na pia wale ambao hawajajaliwa kupata watoto wa kiume wanaingia katikati ya watoto hao ili kupokea baraka.
Kwa njia moja ama nyingine, mmoja wa ama katika hawa mama kuna wale ambayo ni watasa, na kulingana na desturi na imani ya Wamaasai, hawa wamama wakiingia katika ndani ya hiyo baraka na watajaliwa kupata watoto. Tumeshuhudia wengi ambayo wameingia katika hiyo baraka na wameweza kupata watoto. Kuna wale pia ambaye sio watasa, lakini unaweza kumkuta tu mama ako na wasichana lakini hana vijana. Na kwa sababu ameingia ndani ya vijana saa ile anabarikiwa, ana imani kwamba atakuja kupata kijana.
Wakazi wametaka serikali kuchukua jukumu la kutambua mila hizi haswa ya rika ya Enkipata, Eunoto na Olngesher ambayo huvutia watalii na kujenga uchumi wa nchi.
Hivyo tunaomba tu serikali izidi kutushikilia kwa mambo kama haya juu tukiendelea kufanya hivi tutafutia watalii na watafurahi sana wakija wakute kitu kama hii ama sherehe kama hii, na tunaomba sana watusaidie, na hata hapa kuna watoto wa shule, lakini bado tu tunadumisha mila.
Kwa hakika wahenga walisema mwacha mila ni mtumwa. Jamii hii ya Wamaasai wamezidi kudumisha mila yao, kwani watoto hao wanafunzwa wakiwa wachanga ili kudumisha utamaduni na mila ya jamii hii. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Eselenkei, Kajiado Kusini.